Okay, ni beautiful day nyingine ambayo tunakutana tena kwenye birthday party ya mama yetu mpendwa Grace Mapunda, kama wengi wanavyomfahamu kwa jina la Tesa. Mmoja kati ya watu ambao kwamba wamekuja kushow love kwenye birthday party hii ni mwanadada ambaye anafanya vyema kwenye tamthilia ya Huba, namzungumzia Siddy. Mambo, uko poa?
Poa tu mzima. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Za kupotea?
Nzuri tu.
Siddy, tulikufahamu wengi kwenye filamu kitambo hicho na White Elephant kwa Musa Banzi. Mimi binafsi niliweza kukuona kwenye filamu ambayo inaitwa My Darling, ulicheza kama Mama Fitini. Safari yako ilianzia wapi?
Nikizungumzia safari yangu nimeanzia mbali, lakini nashukuru. Nielezee tu kwa ufupi safari yangu nilianzia Tamba Arts Group kwa Dr. Tamba, nikiwa na viongozi wangu Musa Banzi, Mohamed Ali Likulo kama wanamfahamu kwa jina la Dimoso na viongozi wengine. Kwa hiyo safari yangu nilianzia hapo, kwanza safari ya sanaa.
Okay, baada ya kutoka My Darling kuna na filamu nyingine mbili zilitoka, ulipotea, ulikuwa kimya kiasi kwamba watu walitegemea hawajui yani Mama Fitini uko wapi. Zeni mara ghafla pu, huyo hapo tumeanza kukuona kwenye Huba. Kimya kile kilisababishwa na nini? Au ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Unajua haya maisha, na kama maisha huwezi kutegemea sehemu moja. Ndio maana tunaambiwa tujiongeze. Nilipokuwa naona upande wa sanaa kidogo unayumba kwa upande wangu, nilikuwa nimejiongeza, nikawa nashughulika na masuala mengine. Mimi ni mwelimishaji rika, nashughulika na masuala ya kuelimisha jamii kuhusiana na HIV, family planning. Kwa nashughulika na hivyo, niko nimefanya kazi na PSI, TMAC, hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya kuona kwenye sanaa kidogo pananipotezea muda, sio kwamba niliacha kabisa, nilikuwa nafanya hizo sini moja moja nilikuwa nafanya, lakini sikuwa ile kabisa kubezi kutokana na nini, mimi na familia tayari. Na hii sanaa mimi nachukulia ni kazi, sio kama nachukulia ni kazi. Kwa kama nachukulia ni kazi, nategemea kwamba nifanye nipate kipato. Mwisho wa siku niendeleze familia yangu. Kwa hiyo nilipokuwa naona sanaa kidogo na nani, nilikuwa naangalia upande wa pili, lakini huku naendelea kufanya sanaa.
Sawa, ulipumzika ukawa unafanya mambo mengine, lakini sasa tumekuona umerudi tena kwenye sanaa kwa mikono miwili. Kitu gani kilikupa msukumo au ni nini kilipelekea sasa ukaamua kutoka kule tena na kurudi huko mazima?
Labda nisawazishe. Sio kwamba nilipumzika niliacha. Nilikuwa nafanya lakini sini moja moja. Unajua kuna movie zile mtu unaitwa ushiriki zile sini moja moja, mtu anapenda tu ushiriki sini moja moja. Kwa hiyo sio rahisi sana mtu kukuona kwenye, yani una muendelezo wa nani wa sanaa yako. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kufanya, lakini si kwamba niliacha kabisa au nilipumzika kwa muda huo wote. Hapana.
Kwa upande wa familia, una mume au una watoto wangapi?
Na mume
Watoto
watatu.
wote wa kike au wa kiume?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia watoto wawili wa kike na mmoja wa kiume.
Siddy, kwenye tamthilia ambayo unafanya sasa, I mean series, unaonekana ni mama mmoja hivi wa Kiswahili mwenye maneno ya kuchamba. Hebu tuambie, Shani mtaani, ambayo ndo jina lako halisi. Jina lake halisi mtazamaji anaitwa Shani Pius. Shani kama Shani akiwa mtaani ni mama au ni mwanadada wa aina gani?
Kwanza nikwambie mimi ni Mswahili kweli. Yaani ni Mswahili Mswahili. Lakini naishi kutokana na mazingira. Ukiniletea Uswahili nitakuletea Uswahili. Ukiniletea uzungu na mimi nitakuletea uzungu. Lakini si kwamba eti maisha ninayoigiza haya ndio maisha yangu ambayo ninaoishi mtaani. Hapana. Mimi ni Mswahili, nimekwetu Kariakoo, nimezaliwa Kariakoo, grade namba 92, nimekulia Kariakoo. Huku sehemu nyingine naenda tu, lakini kitovu changu kipo Kariakoo, ndo kwetu. Kwa hiyo mimi ni Mswahili, Mswahili kweli kweli, lakini sina Uswahili ule ambao labda watu wananiona kwenye TV ndo Uswahili wangu wa maisha yangu, hapana.
Yale maneno ambayo unayatumia kwenye tamthilia ile series ya Huba, sijui hasidi wa ncha saba, sijui nani nani, sijui maneno ni maneno ambayo ni serious kabisa, pia unaweza kuwa unayatumia mtaani kwenye maisha yako ya halisi, au ni maneno tu ambayo yanakutoka tu katika tamthilia wakati unakuwa una shoot?
Mimi Siddy kichefuchefu, ukinichefua nitakuchefua. Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo kuna maneno mengine ni kweli mtu yanakuwa yanakuja tu hapo hapo. Kuna maneno mengine yapo tu unasikia kwa watu wanavyozungumza, unataka kujua ili neno lina maana gani. Kwa hiyo automatically yani kuna vitu vinakuja tu. Kwa hiyo ukisikia asidi wa ncha saba, yani ni neno la kawaida tu kwa sisi Waswahili.
Okay, katika pitapita zangu niliwahi kuona siku moja kwenye Taarabu ulikuwa pia ulitokea kama video queen, tunasema kwa upande wa Bongo Flava. Sijajua kwamba uliwahi kupitia kujiunga na mambo ya mziki wa taarabu au ulifikaje kule?
Kwanza yani nizungumzie nilifikaje kule. Alinipeleka Musa Banzi kwa sababu ile kazi ilikuwa ya Mwananchi, umeona, na sisi hapa tulikuwa tukisimamiwa kazi zetu na Mwananchi, wakati huo Elephant tukiongozwa na Musa Banzi. Kwa hiyo katika hao video queen unaosemea labda walikuwa wanahitajika kutokana na mimi nilivyo, yani ninavyovaa husika ule wa Uswahili. Kwa hiyo haikuwa na jinsi, Musa Banzi akaona nicheze mimi hapa. Na kitu kingine ambacho katika ndoto ambazo nilikuwa naomba siku moja itokezee, nilikuwa napenda sana kuimba taarab. Sana sana. Nilikuwa nampenda Bi Khadija Kopa, sina la kukwambia. Yaani nampenda popote alipo. Na nilishawahi kumwambia nakupenda. Yaani ningeimba taarab napenda, lakini pia Bi Khadija Kopa alikuwa angechangia kwa kiasi kikubwa mimi kuimba taarab.
Okay, turudi sasa kwenye Huba ambayo sasa ndio ina kiki. Labda ni mtu gani aliyekusababisha mpaka ukaingia kwenye Huba, au yani ilikuwaje? Yani bwana Huba ndo iliapa tayari sasa Siddy unatakiwa ucheze, halafu na ukalicheza ukauhusika na ukapewa husika kubwa ambayo imekutoa zaidi.
Yaani ukiniuliza kwa nini nilikuwa Huba, yaani unanirudisha kwenye historia ya nyuma ambayo sitaweza kuihadisia yote hapa kwa sababu muda pia hautatosha. Ila kiukweli mimi namshukuru Riyama Ali. Riyama Ali na mume wake wanamjua kwa Leo Masterio, lakini mimi namjua kwa jina la Haji ambaye ni mume wake mpaka sasa wa ndoa. Wao ndo walichangia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia katika wao kuchangia kiasi kikubwa walimshirikisha Bosi Lulu ambaye yuko Kenya, walimshirikisha Bosi Azizi ambaye yeye Bosi Azizi ndo director wetu na ndio bosi wa Big One ambayo ndio inaotusimamia sasa hivi. Kwa hiyo Riyama yeye ndo alishinikiza, jamani mchukueni huyu ni msanii mzuri, kwa sababu mimi Riyama tumetoka mbali. Yaani kwa anayenijua mimi, anayemjua Riyama kwenye sanaa haoni kama kuna mimi namshobokea Riyama au Riyama ananishobokea mimi. Ni watu ambao ukimkuta Riyama ujue Shani atakuja, ukinikuta Shani ujue Riyama atakuja. Yaani ni maisha yetu yalikuwa hivyo. Na sisi sio rafiki, urafiki ulishavuka. Tumekuwa ndugu, familia zetu, vizazi vyetu vinafahamiana. Kwa hiyo yeye ndo alisababisha mimi mpaka naingia, kwa sababu hata Azizi alikuwa anijui. Azizi Muhammad ambaye ndo director wetu alikuwa anijui. Bosi Lulu pia walikuwa hawanijui wote wa Kenya. Lakini yeye ndo aliwashawishi kwa kiasi kikubwa kwamba huyu mtu jamani mimi namjua, najua kazi yake, namjua uwezo wake. Mkimpa kazi hatoharibu. Na kazi nyingi alinipigania kwamba huyu nawapeni hatoharibu kazi. Ni kweli mpaka hapa nilipofikia, namshukuru Mwenyezi Mungu amlinde, amuondolee maradhi, amweke miaka yote, amtimizie mahitaji yake.
Kitu cha mwisho ambacho unataka kukiongea leo na mashabiki zako, mashabiki wa Huba, wale watu ambao wanakupenda na kufuatilia.
Mimi nawapenda sana. Alafu licha ya kuwapenda, yani wao wanavozidi kuniambia yale maneno yao kwamba tumependa hivi, mimi ndo wanazidi kunipa changamoto, yani nautoa ule uswahili wangu. Yani kuku wa kienyeji wa kienyeji bwana. We mtilie kwenye sahani la udongo lazima atatoka tu, atamwaga ale chini. Tena sio chini sakafuni, keshazoea kupekua pekua kwenye vumbi. Unaanzaje kuniwekea mezani mie? Mimi Mswahili.
Shukran sana bwana. Huyo ndo Bibi Shani Pius au almaarufu kwa jina la Siddy ambalo anafahamika kwenye tamthilia ambayo inabamba sana kama kwa jina la Huba. Tuliongelea kuhusu taarabu, kama bado hujafanikiwa kuona, kuna taarabu moja inaitwa jina la Utalijua Jiji. Yupo ndani mule amecheza kama video queen. Hii ni Bona TV, mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kuona yale mengi ambayo tutakuwa tuna upload kwenye channel yetu.